Semaji, pole kwa kupoteza mchezo, pole kwa matokeo ambayo sio rafiki. Sogea hivi tuonekane vizuri.
Ndio.
Matokeo ambayo sio rafiki. Tulizungumza kabla ya mchezo huu kuanza. Ulivyonieleza haikuwa hichi ambacho kimetokea baada ya mchezo. Binafsi umekipokeaje?
Niseme lazima nikiri kwamba Simba amepata ushindi goli 4 na sisi tumepata 2. Lakini uzoefu bado, na ukiangalia ndio tumechezesha vijana wengi sana wametoka kwenye kikosi cha under 20 ambao mara yao kwanza kucheza ligi kuu, na naamini wamecheza vizuri pamoja na mapungufu ambayo yamejitokeza kuweza kuruhusu Simba kupata magoli kiurahisi. Kinaamini wanavyokuwa watabadilika, watakuwa wazuri zaidi. Ndio.
Sawa. Magoli 4 ni mengi sana kwenye ardhi ya nyumbani. Mchezo wa kwanza wa NBC Premier League imewanyong'onyeza kiasi gani?
Sisi tuna imani na timu. Kufungwa ndipo unaweza ukatafakari wapi umekosea. Kwa idadi ya goli nyingi 4, lazima tujiulize wapi makosa yametokana na nini. Lakini kazi ya mwalimu anasema atakaa na vijana kuweza kuona mechi inayokuja Jumapili saa 8 dhidi ya Coastal tunafanya vizuri.
Tulizungumza kabla mchezo, kaniambia hawa wanaocheza nao leo wanajitafuta, bado hawajawa bora. Kilichotokea hapo kinazidi kureveal kujitafuta kwao.
Bado sio bora sana Simba, ni wa kawaida.
Ni wa kawaida.
Angalia wamepata ushindi wa goli 2 na goli 2 za mwanzo zile za haraka haraka, afu baadaye Mtibwa akaja akapata 2, umeelewa?
Goli 4. Goli 2 za mwanzo, 2,
Akaja akapata 3, la 4 lile kibendera amezawadia Simba, sababu hata ukiangalia kwenye marudio kuta mtu amezidi hatua 3.
3.
Naye sababu ni mwamuzi, hakuna namna nyingine, simebidi tukubali, lakini tuachie wenye mamlaka.
Tuachie wenye mamlaka.
Lakini niombe tu shirikisho la mpira na bodi ya ligi, hebu wajaribu kukomesha vitu kama hivi, wachukue waangalie ule mpira, lile goli la 4 limefungwa vipi. Watu kama hawa kama wanashindwa kufanya kazi, sisi tunataka kupata furaha. Mchezo wa mpira ni mchezo wa kupata furaha. Dakika 90 zikimalizika, wewe ufurahi na mimi nifurahi, hata kama nafungwa kwamba nimezidiwa. Sasa hii goli la tatu sawa, la 4 la wazi lile, hatua 3 4, mtu analizia anakubali kwamba ni goli. Sasa yeye anafanya kazi gani uwanjani? Sasa niombe tu, sijawahi kusema hili, sijawahi, na niombe ndugu yangu Kasongo, kwa heshima yangu mimi, ajaribu kukemea vitu kama hivi.
Kwa heshima yako.
Vinaweza vikaharibu uzuri wa ligi yetu, vinaweza vikaharibu vikatia dosari. Si tunahitaji, tuna vijana wadogo wanataka kucheza mpira, na vijana hao wakicheza vizuri, faida kwa serikali, watachezea timu ya taifa ya Tanzania. Sasa leo mwamuzi utendi haki, tenda haki. Sheria 17 unazijua, kama uzijui kwa nini uje uchezeshe mpira bana?
Nakuelewa.
Umeelewa? Hebu wajaribu, nimwombe Kasongo ajaribu kuangalia lile swala. Sijawahi kumtaja Kasongo sababu ndio mwenye dhamana kusimamia ligi yetu, bodi ya ligi. Hebu ajaribu kukomesha vitu kama hivyo.
Sawa. Msemaji, pole sana.
Sio, asante, asante.
Pole sana. Tumalize kwa hili. Kilichotokea kwenye uwanja wa Manungu, mnatarajia kukiruhusu tena ama itakuwa ni mwisho kwenye mchezo huu wa kwanza wa ufunguzi?
Nadhani kwanza tumecheza vizuri leo, tumecheza vizuri sana sababu hawa vijana wengi wamepanda kutoka kwenye under 20, ndio mara yao ya kwanza. Na mwalimu Habibu kwa nini kawachezesha? Anataka wawe wamekomaa, na mchezo kama unawakomoza wale wadogo, baadaye wanaweza kawa wazuri sana kwenye ligi yetu. Kwa hiyo bado tunaamini tuna uwezo mkubwa kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC.
Sawa, hongera sana.
Asante, asante.
Pole. Mimi sijamaliza mazungumzo haya siakati. Nataka niongee na ndugu yangu. Karibu hapa, njoo bana tuzungumze. So, si wote wadau wa michezo, watu wa mpira, tumetazama mchezo kwa pamoja hapa. Kwanza sijajua chama lako, tuko nyumbani Manungu au Simba?
Niko nyumbani Manungu, niko nyumbani Manungu.
Simba, Mtibwa.
Mtibwa.
Sawa. Pasi na shaka matokeo haya umeyapokea vibaya, kwako hayajawa mazuri. Nini umeona hasa ni kina shida kwa timu yako?
Shida ni makosa tu ya kibinadamu na sio makosa kubwa sana, sababu tumeiona toka kipindi cha kwanza wameenda sare kwa sare na 2-2.
2-2.
Nadhani hii timu pia amejitahidi, japokuwa kuna makosa madogo madogo, lakini ni mambo ya kawaida tu.
Sawa. Tobias yuko hapa, ni kiongozi ndani ya Mtibwa Sukari. Nini unatamani kibadilike? Mwambie kiongozi hapa akusikilize. Na kikafanyiwe kazi.
Kikubwa hasa ni vijana wetu kuibadilisha na yani sasa nani Kiongozi wao, yani wafundishe vijana, yani waongezee bidii kidogo.
Tobias, tumemsikia mdau?
Nimemsikia ametoka kilomita kama 50 kuja kuangalia mchezo huu, na wako wengi ndugu zetu majirani hawa wamekuja kutukimbilia, kuja kuona ligi yetu, kuja kushuhudia Mtibwa, kutuunga mkono.
Umelipokea?
Mimi niseme tu kwamba ndugu zangu, karibuni kwa mara nyingine. Sisi leo tumekosea, hakuna namna. Kwanza tumecheza na timu kubwa, timu ambayo ina uzoefu mkubwa, na tumechezesha vijana wengi ambao wametoka kwenye under 20, kwa hiyo hawajapata ukomavu. Kwa ni kuombe tu uendelee kuja mara nyingi, uwaone vijana wanapofanya leo vibaya, kesho watafanya vizuri zaidi. Usikatishwe na tamaa kuona tumepigwa goli 4. Hii ikawa kichocheo kikubwa kwa sisi kufanya vema kwa michezo ijayo.
Hongereni.
Asante.